Tutazame takwimu za Gamondi akiwa Young Africans, ambapo katika ligi kuu ya NBC mwalimu Miguel Angel Gamondi aliongoza Young Africans katika michezo 40 akipata ushindi katika michezo 34, akipata sare katika michezo miwili na kupoteza katika michezo minne. Katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika ameshiriki katika michezo 16. Hizi ni takwimu za Gamondi akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans
Hizi ni mechi za ligi kuu.
ligi kuu ya NBC ambapo michezo 40, ushindi katika michezo 34, sare katika michezo miwili na kupoteza katika michezo minne mpaka hivi sasa. Lakini kwa upande akiwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika amecheza katika michezo 16, ushindi katika michezo 10, akipata sare katika michezo mitatu na kupoteza katika michezo mitatu. Lakini Gamondi anaondoka ama ameondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, amewachia mataji yafuatayo. Gamondi ameshinda ligi kuu ya NBC msimu wa 2023-24, msimu wa mwaka jana, kombe la FA 2024 akichukua kwa changamoto ya mikwaju ya penalty katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, akiifunga Azam FC Football Club. Lakini pia ametwaa ngao ya jamii msimu huu wa mwaka 2024 akishinda dhidi ya Azam FC kwa kichapo cha mabao 4-1. Lakini pia alitoa tuzo ya kocha bora wa msimu 2023-24. Hatimaye safari imemkuta Miguel Angel Gamondi.
Mimi sijashangaa kuondoka kwa Gamondi kwa sababu siku zote timu yenye karakta ya timu kubwa huwa azimtazami kocha au mchezaji aliwahi kufanya nini, huwa zinatazama unafanya nini, sio kama unanielewa eh? Ndiyo usha kutupa mataji nini nini, lakini wakati huu unafanya nini? Unanielewa eh? Kwa hiyo haikunistaajabu kumuona Gamondi anaondolewa kwenye hicho kiti kutokana na hayo matokeo ambayo yamekuwa, performance ya timu imeshuka. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima au ilikuwa inawalazimu Young Africans kuweza kutazama upya kile ambacho wanakitaka kwenye malengo yao ya mwaka huu au ya msimu huu.
Lakini Rashid, kuna mwalimu anaweza akawa anafukuzwa kazi, watu watasema yes aende, lakini kuna mwalimu anafukuzwa kazi, watu wanakuwa na migawanyiko miwili, angeweza kubaki au ni sawa kufukuzwa.
Yeah, kwa situation ambayo alikuwa anaipitia Gamondi, sidhani kama kuna mshabiki wa Young Africans ambaye yuko upande wa Gamondi, kwa sababu ni kipindi kifupi ambacho amewapitisha kwenye nyakati ambazo walikuwa wanatengeneza sentensi za kuwapa matumaini. Umeelewa? Nafikiri hata kama angeendelea kusalia, alipaswa kufanya mabadiliko ya kisaikolojia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho mashabiki wa Yanga wanakubaliana nacho kwamba timu yao performance ilishuka. Umeelewa? Hicho ni kitu ambacho wao wenyewe wanakubali kwamba
Ilishuka ni uwezo wa mwalimu.
Sasa timu kama haifanyi vizuri ni uwezo wa mwalimu kaka. Umeelewa? Na timu inapofanya vizuri maanake ni uwezo wa mwalimu pia. Kwa hiyo kama timu inashuka, kwa sababu wewe ndio una manage program za wachezaji wako, nini wafanye, nini wasifanye, manake kama kupandisha kiwango ni wewe ndio unatumika kwenye program zako kupandisha kiwango cha wachezaji, si ndio? Manake na ndio maana kuna kipindi Gamondi alikuwa yeye mwenyewe alikuwa na declare kwamba hii match ni yeye, yani asizungumzwe mtu mwingine, ni yeye. So anawajibika yeye moja kwa moja kwa sababu team performance ni swala la kocha, sio swala la watu wengine, umeelewa? Sasa ndio maana nikakwambia kwamba timu kubwa always huwa haziangalii uliwahi kufanya nini, unafanya nini, yani sasa unafanya nini, si ndio? So Gamondi kwangu mimi kwa kile ambacho kimetokea, Kwanza sijastaajabu kwa sababu kwenye mpira wa miguu kocha anafukuzwa muda wowote. Lakini kwenye hicho ambacho najaribu kukitengenezea picha, mimi nitakumbusha scenario. Simba washakumfukuza kocha ambaye amewapa ubingwa. Umeelewa? Real Madrid washakumfukuza Del Bosque. Yaani ni mabingwa na wakamfukuza. So timu nyingi zishakufanya hivyo. Yaani wanamfukuza kocha ambaye kawapa taji kisha wakamwambia asante, ondoka. Sio. Hata Pitso Mosimane nafikiri wakati wanamuondoa Al Ahly, wamemuondoa wakati amewapa heshima, sio? Lakini wakaona ni kitu wanaona kama bado
Hawaelewi falsafa zake.
kama alikuwa hatoshi. So kwangu mimi sio ajabu kumuona Gamondi akiondolewa kwenye nafasi ile kutokana na situation ambazo alizipitia hapa siku za hivi karibuni.